Ukikwepa wewe kuumizwa, basi kwepa na wewe kumuumiza yule mwenzio. Kwa hiyo mtu anapofanya kosa zaidi ya mara tatu, huyu anafanya kusudi. Mara kwanza nimepitiwa, mara ya pili ni shetani, mara ya tatu nilisahau, mara ya nne ni
Kwa sasa hivi tunamuona Mwijaku akiamka asubuhi anatembea tembea pale sebuleni, anaangalia picha za mke wake zikiwa zimekaa pale. Hii ni dhahiri kwamba Mwijaku anaumia sana.
Lakini unapokaa na mtu hata kwa miezi 5 tu, akiondoka unaumia. Hata mwezi tu akiondoka unaumia. Vipi kuhusu yeye ambaye amekaa na mke wake miaka mingi, alafu lifestyle yake sijui. Maumivu ya mahusiano kwanza hayana dawa. Dawa yake ni wewe. Maumivu ya mahusiano hayana dawa. Unaweza kumaliza dawa. Mimi nishaumwa, nimeumwa natetemeka, napelekwa hospitali. Daktari anasema mbona tumempima haumwi kitu? Lakini kinachoniuma nimemkuta mume wangu nyuma. Anatoka, yani nyumba yake ni guest. Kwa hiyo anatoka guest ya mwanamke. Lakini wanazunguka uwani, wanakutana na mimi tena uwani, tunakutana nao. Tena nimekutana nao washamaliza shughuli zao na bado wakaja kule uwani wamekumbatiana. Ndio kwa mara ya kwanza namuona huyu mwanaume na mwanamke. Mapenzi tunagawana mioyo. Kipande cha moyo wako kinakuja huku na kipande changu kinakuja kwako. Unaelewa? Kwa hiyo ina maana muda wote unapokuwa kwenye maisha yako, tambue tu kipande hiki cha moyo kuna mtu anacho na wewe cha kwako unacho. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima yule mtu atakuwa kichwani kwako. Na unapotaka kufanya jambo ambalo umekatazwa, lazima ufikirie yule aliyekuwa na kipande changu cha moyo kule na mimi nina kipande chake, alinikataza nisirudie kufanya hichi kitu. Ina maana we kama unafanya kitu zaidi ya mara 5, ina maana yule mwenzako yule haujachukua kipande chake. Kwa sababu kama kweli unampenda mtu na yuko moyoni kwako, huwezi kurudia kosa zaidi ya mara 5. Na hata mtu akisema sikusamei, huwezi kuingilia. Hakusamei kweli, maana wewe ni mkubwa mzima na akili zako timamu, mbona utembei bila nguo? Mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano anawezaje kukuambia kitu mara 5 na uachi? Ina maana unafanya makusudi. Sasa nikisema basi maisha yameisha, naondoka zangu nikaishi mbele.
Walimende mchuzi funza.
Bwana, nimekuja kupiga story leo na dada yetu Wastara, tuzungumze kidogo bwana. Tumeona tuzungumze kidogo bwana. Tumeona ndoa za mastaa hazidumu. Mfano kama Mwijaku na mke wake kama hivyo, nadhani wengi mmeona kwenye mitandao, lakini pia Mwijaku mwenyewe alizungumza kwamba hayuko pamoja na mke wake, mpaka mwanamuziki Diamond Platnumz akamuombea msamaha mke wa Mwijaku kwamba shemeji, rudi kwa DC wa Insta. Mmejenga mgorofa pale Maweni B1 na ngapi kama alivyozungumza DC mwenyewe Mwijaku. Sasa nikaona nizungumze na Wastara hapa. Kwa nini ndoa za mastaa hazidumu? Shida iko wapi? Ama wanapostiana sana, majigambo ni mengi kwamba angalieni pisi yangu ilivyonyooka. Labda shida iko wapi Wastara? Kwema?
Kwema, kwema kabisa, namshukuru Mungu niko salama.
Mbona unajikuna kichwa vipi?
Najikuna kichwa. Unajua mastaa ni wadogo sana kuliko wananchi. Umeona eh? Watu maarufu ni wachache sana. Lakini ndo vitu vyetu vinaitika kweli kweli kwenye mitandao kuliko raia wengine. Lakini hii kuachana hii ipo kote, kwa mastaa na kwa watu wa mitaani. Ila kwa sababu sisi ndio maana tukaitwa kioo cha jamii.
Okay. Kioo cha jamii.
Kwa hiyo ina maana watu wanatuangalia sisi. Kwa hiyo chochote kibaya tunachofanya lazima tunaonekana sisi ndio tunafanya sana, lakini kuna mtu huko mtaani anaolewa asubuhi na jioni.
Mtaani kabisa?
Mimi nimeshashuhudia ndoa moja, nimeenda kwenye harusi, nimeenda kwenda, hiyo ndoa ilikuwa ya 6. Mdada alikuwa kama na miaka 35 hivi.
Sasa wakati anatoka ndani ndo bibi harusi anakuja kwenye maulidi, akawa anafanya hivi.
Nafanya
Yaani anafanya hivi vidole. Umeona?
maana yake nini?
Ndo sasa mimi sijui, nasema mbona kila wakati anafanya hivi? Umeona? Sasa ndugu zake wakasema ndoa hii ya sita, ndio maana anamaanisha hivi. Umeona? Ndoa yake ya sita. Ina maana huu mkono 5 ukijumlisha inchi kidole 6. Nikasema sasa ya nini? Yaani unamwambia nani sasa?
Ya nini?
Anaambia yani watu wote wanajua hapa mtaani na mume wake yoyote anakuja kuishi naye hapa pa kwake. Kwa hiyo mtaani pia wapo, lakini kinachowaponza mastaa, wewe ukiwa star ukaoa mke ambaye sio star, wewe ukiwa star ukaolewa na mume ambaye sio star, labda kama huyo anayekuja mwenzako mlikubaliana na yeye anataka atoke kupitia wewe, lakini kama hamna makubaliano hayo, muache aishi alivyozoea. Yaani kama alikuwa hapendi mitandao, usimlazimishe kumuingiza kwenye mitandao.
Kwamba ingia huko duniani.
Alafu ukimleta kwenye mitandao, mlete kwa sababu maalum. Ana birthday yake, ameshiriki kwenye party za wasanii, sijui amejifungua, yani ana vitu fulani vile vya muhimu, ukiposti sio issue. Umeshanielewa? Lakini leo tunaenda kula bata sehemu fulani na mke wangu. Leo tumebebana, sisi tumeenda Mwanza huko kwenye bata. Leo mke wangu kanipikia kachori leo. Leo ni mimi nilikuwa nafanya kaka. Wote nilikuwa nafanya. Lakini matokeo sikuwa na furaha na mapenzi yangu mwanzo mapenzi mpaka mwisho. Sikuwa na furaha. Kwa hiyo binafsi mimi nimejifunza kitu hicho. Kwanza kwamba mapenzi ambayo wewe unaishi na mtu kama unampenda sana na unajua huyu mimi nahitaji kufanikisha naye maisha, basi jaribu sana kumlinda kwenye mitandao. Kama humpendi unataka kushow off sawa, lakini kama uko naye kwenye mahusiano, muangalie JB. Sidhani kama hata watu wanamjua mke wake. Kuna Chiki Mchoma, kuna wengine wameoa wanawake wafanya biashara tu. Wanafanya biashara wana maakaunti yao huko. Lakini unaona wanadili na mambo yao biashara. Hawadili na mambo si mume wangu mimi star si nini. Mitandao inaharibu na inaharibu mimi na mume wangu marehemu Sajuki, Mwenyezi Mungu amrehemu huko huyu mwanaume. Tulikaa sisi chini, bwana, Facebook ndo iko huko mtaani na sisi ni wasanii tunahitaji tuingize kazi zetu kule. Ananiambia mke wangu, tunaishi kwa amani kweli kweli na wapenzi sana. Ukitaka tugombane tuingie Facebook. Sasa ukitaka tu maisha ya ndoa yawe na migogoro na vurugu tuingie huko. Kama ulipanga acha. Sawa, mimi mwenyewe nilitamani nikafikiria, lakini nilipokufikiria mke wangu nikasema hapana. Sitaki. Si tunauza CD ziko masokoni basi wataenda kununua huko huko, wataziona kwenye magazeti inatosha. Lakini siwezi kuingia Facebook nikariski ndoa yangu. Ananiambia hivyo. Mimi kwa wakati ule sikuelewa, ila kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa sio kumwangusha mume wangu. Umeona? Kwa hiyo nikasema sawa, sawa ni nzuri pia. Kwa hiyo nikakubali na tukaenda, na alipofariki nilipofungua hiyo Facebook sijui na Instagram niliona zile changamoto. Nikaona kumbe ndio maana huyo alikuwa anakataa, ndio msururu wa watu wanatuongoza namna hii. Kwa hiyo nikajua kwamba ni kweli tungegombana, kwa sababu kabla hata sijafungua kuna mtu alifungua kwa jina langu miaka hiyo, alifungua kwa jina langu akapewa paka pesa na mtu ambaye yuko Saudi, kampa paka pesa za tiketi ili asafiri kutoka hapa Tanzania aende South Africa. Yule jamaa akajua anaongea na Wastara na aliyemtumia zile pesa ni Wastara, kumbe ni mtu mwingine. Alivyokuja kupata namba yangu sasa ananipigia mimi, naongea naye yuko South Africa, yani namba sio ya Tanzania. Ananiambia sasa vipi sasa, mbona hujaja, hujanijibu chochote, toka nimekutumia hela, naona uniambii lini unakuja. Wapi?
Umeshanielewa? Namuuliza wapi nakuja wapi? Ah, tuliongea tulikubaliana kuwaje? Nikamwambia kiukweli kaka, mimi sina Facebook wala sina mtandao wote niliofungua ambao niko hewani. Kwa hiyo sihusiki huko. Na Mwalimu Sajuki akachukua simu, mjomba, huyu ni mke wa mtu na mume wake ni mimi. Kwa hiyo kama una kitu, kuna watu waliokupiga, wewe jua tu mke wangu hayupo kwenye Facebook. Kwa hiyo hapo ndugu yangu umepigwa, sisi hakuna cha kukusaidia. Kwa hiyo yani jinsi gani mitandao jinsi ilivyokuwa mibaya kwa upande wetu sisi. Ni mizuri kibiashara, ni mizuri watu watuone, lakini sio kwenye mahusiano.
Sawa. Kwa sasa hivi tunamuona Mwijaku akiamka asubuhi anatembea tembea pale sebuleni, anaangalia picha za mke wake zikiwa zimekaa pale. Hii ni dhahiri kwamba Mwijaku anaumia sana.
Lakini unapokaa na mtu hata kwa miezi 5 tu, akiondoka unaumia, hata mwezi tu akiondoka unaumia. Vipi kuhusu yeye ambaye amekaa na mke wake miaka mingi, alafu lifestyle yake sijui? Maumivu ya mahusiano kwanza hayana dawa. Dawa yake ni wewe. Maumivu ya mahusiano hayana dawa. Unaweza kumaliza dawa. Mimi nishaumwa, nimeumwa natetemeka, napelekwa hospitali. Daktari anasema mbona tumempima haumwi kitu? Lakini kinachoniuma nimemkuta mume wangu nyuma. Anatoka, yani yeye nyumba yake ni guest. Kwa hiyo anatoka guest ya mwanamke. Lakini wanazunguka uwani, wanakutana na mimi tena uwani, tunakutana nao. Tena nimekutana nao washamaliza shughuli zao na bado wakaja kule uwani wamekumbatiana. Ndo kwa mara ya kwanza namuona huyu mwanaume na mwanamke. Na ndo naweza kusema ndo mara ya kwanza naisha mwanaume ambaye ninampenda. Yaani kabinti fulani kadogo kabisa. Ah, nilipata homa ambayo haionekani hospitali. Kama mimi nalia kwa sababu yako, basi wewe ndo dawa. Hata ukija hapa ukinitukana, we mshenzi we, au hujanijibu simu yangu labda wiki, lakini ukinijibu tu siku moja, hata kama umeniambia mshenzi mkubwa mbwa we, lakini nafsi yangu inapumua, kumbe anaona. Ushanielewa vizuri?
Jamani, nimesikia kwa dawa ya mapenzi.
Dawa ya mapenzi ni mpenzi mwenyewe, lakini dawa ya mapenzi hospitali hakuna. Tena ni maumivu yake hayafanani na kitu chochote, maumivu ya mapenzi. Kwa hiyo tunaweza tukachukulia simple, lakini Mwijaku anaumia kulingana na alivyotokea huko. Sijui ametokea wapi kwenye maisha yake. Ila kama yeye mwenyewe anajuta na tunaona anajuta na anajijua labda yeye ndo alofanya makosa na anatamani kurudiana na mke wake, basi sisi ndo tunatakiwa tumsaidie arudiane na mke wake. Kama yeye ameshindwa na watu wengine wameshindwa, makosa yapo. Makosa yapo, sote ni binadamu tunakosea, japo tunazidiana tu. Kosa baya ni lile la kurudia kila wakati. Yaani ni kama vile wewe hujali. Siku moja nilikwambia kwamba mapenzi tunagawana mioyo. Kipande cha moyo wako kinakuja huku na kipande changu kinakuja kwako. Unaelewa? Kwa hiyo ina maana muda wote unapokuwa kwenye maisha yako, tambue tu kipande hiki cha moyo kuna mtu anacho na wewe cha kwako unacho. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima yule mtu atakuwa kichwani kwako. Na unapotaka kufanya jambo ambalo umekatazwa, lazima ufikirie yule aliyekuwa na kipande changu cha moyo kule na mimi nina kipande chake, alinikataza nisirudie kufanya hichi kitu. Ina maana we kama unafanya kitu zaidi ya mara 5, ina maana yule mwenzako yule haujachukua kipande chake. Kwa sababu kama kweli unampenda mtu na yuko moyoni kwako, huwezi kurudia kosa zaidi ya mara 5. Na hata mtu akisema sikusamei, huwezi kuingilia. Hakusamei kweli, maana wewe ni mkubwa mzima na akili zako timamu, mbona utembei bila nguo? Mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano anawezaje kukuambia kitu mara 5 na uachi? Ina maana unafanya makusudi. Sasa nikisema basi maisha yameisha, naondoka zangu nikaishi mbele, huwezi kunilaumu. Lakini kama kosa lake amelifanya mara ya kwanza, labda hii ndo mara ya pili, basi sisi tunamuomba wifi yetu amsamehe. Ila kama Mwijaku, kosa uliogombana na mke wako unalifanya zaidi ya mara 5, umemkosea sana huyu mwanamke. Umemkosea kwa sababu unavyoonekana haishi ndani ya moyo wako.
Maana ingekuwa anaishi kwenye moyo wako, ungezingatia yale mabaya unayoyafanya yanayomuumiza. Mwazie na mwenzako naye anaumia hivyo hivyo. Kwa hiyo ukikwepa wewe kuumizwa, basi kwepa na wewe kumuumiza yule mwenzio. Kwa hiyo mtu anapofanya kosa zaidi ya mara tatu, huyu anafanya kusudi.
Walimende mchuzi funza.